Ya mama Maisha Samson kwa mara ya tatu uko kwenye miogo, mbona mapema hivi?
Inaonyesha tayari nje ya uwanja kuna kitu ambacho tayari Juma Thabiti yuko hapa kutoka kempi ya Mafia Boxing Promotion, anaonyesha kwamba mimi nje ya uwanja tayari nina pointi kama tatu hivi. Wasiwasi Sasa kama tutajoin tena baadaye akija tutaangalia uwezekano.
Huyo.
Sasa hivi tusogee mbele.
Sawa, ngoja kwanza tuendelee, tuende kwa Anthony, mpe mic hapo.
Ruta.
Anthony Ruta, asubuhi unaniambia kwamba zoezi la kupima lilienda vizuri.
Ni kwamba lilienda vizuri. Ukichukulia Maisha Samson, yeye ametokea kule Mbeya Kyela.
Hey, vindu vimo na
Ametokea na alipima kilo 76.4, hali kadhalika na mpinzani wake alipima kilo 76.5, super middleweight hilo.
Sawa sawa.
Bauti hiyo ipo.
Ukienda.
Inawezekana yule ni shida tu fulani dharura, lakini bauti ipo. Tumepima asubuhi afi kila kitu na wametoka Mbeya, wako wengi wale.
Sasa ina maana ameenda Kyela mara moja atarudi au inakuwa?
Hapana, hapana, yule nadhani mambo ya kuchanganyana tu hapo.
Au na ziwa Nyasa gwe.
Wasiwasi, jiji hili ni kubwa, inaweza kuwa ametoka Mbeya akaenda Mbezi Beach badala kuja hapa. Kwa hiyo bondia yupo na mechi itachezwa. Amepotea njia.
Asante. Kwa maana hiyo basi namwomba bondia ambaye yupo hapa hivi sasa aje mbele hapa. Juma Thabit ananyanyuliwa mkono juu pamoja na promoter kuonyesha kwamba pambano hili lipo siku ya kesho. Mpinzani wake ameenda kula miogo mara moja, hajawahi kufika Coco, atarejea. Chuma hichi hapa. Lakini kabla hujaondoka mwanangu, hii hali inakutokeaga tokeaga kila mara. Wewe unajisikiaje yani kwamba inapokutokea hivi kwamba mtu mara yupo mara yupo, wewe unajisikiaje?
Cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndo hali ilivyo. Mimi nafikiri hayuko mbali, ni muda tu haujafika, ila muda unapofika nafikiri atakuja.
Au umemtisha?
Hapana, sijamtisha.
Haya basi, tutaona siku ya kesho shughuli itakavyokuwa. Makofi mengi sana kwake. Baadaye mpinzani wake akifika, watapanda kuja ku face off hapa, tuweze kujua kipi ni kipi.